Kuwa na afya ya akili kwenye maisha yako ni muhimu sana, kwa sababu binadamu yoyote ambaye anaishi, anatembea, anafanya kazi na anafanya mambo yake vizuri, anakuwa na akili, uwezo wa akili, akili yake inakuwa imetulia, ina uwezo wa kufikiri na kufanya mambo mazuri na kuacha mambo mabaya. Uwezo wa akili unakufanya wewe uweze kufanya mambo yako vizuri sana, lakini akili yako ikiwa na mambo mengi, ikiwa na maumivu, ikiwa na vitu ambavyo sio vizuri, unajikuta haufanyi mambo vizuri, unajikuta hauwezi kufanya kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu akili yako imechoka, akili yako imechoshwa, akili yako haina uwezo wowote. Unajikuta ukisema kwamba udeki, unadeki vibaya, ukisema upike, unajikuta unapika vibaya, ukisema ufue, unafua vibaya, ukienda kazini unakuwa huna amani, huna furaha, kazi unafanya vibaya. Kwa hiyo sasa kwa kweli afya ya akili inahitajika sana kwenye maisha yako. Ni vizuri akili yako daima uweze kuitengeneza iwe vizuri. Usikubali uweze kuumizwa umizwa, usikubali machangamoto changamoto na shida shida ziweze kufanya usiweze kuwa vizuri. Afya yako siku zote ni vizuri uweze kutulia. Hata kama kuna mtu ambaye atakuletea vikwazo, atakufanya wewe usiweze kuwa na amani, ni vizuri uweze kutafuta mbinu za kukusaidia kuweza kutulia. Ukitulia katika afya yako na mwili wako utakuwa vizuri na hautakuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote mbaya na ukatishika na ukaogopwa na watu, kwa sababu ukiwa hauna afya ya akili vizuri, basi unajikuta kuna wakati, kwa sababu kuna mambo umeyajaza kwenye kichwa chako na akili yako, basi unajikuta unafanya mambo mengine ambayo yanakuwa ni tishio na ni hatarishi mbele ya watu, na watu hao wakakuogopa. Kwa hiyo sasa akili ndio sehemu kubwa au kituo kikubwa katika binadamu. Akili inapokea habari nyingi sana za aina nyingi sana na za aina nyingi kutoka kwenye vyanzo mbalimbali. Akili ina kazi ya kuchambua mawasiliano yanayoingia na kuyapambanua. Mengine akili inakataa na kuyarudisha yalikotoka, na mengine yanawekwa kwa ajili ya muda mwingine. Lakini pia yale ambayo akili inayapokea ndiyo yanadhihirisha tabia ambayo inakuwa ni nje yako wewe, yani tabia ambazo ziko nje yako wewe. Kama akili yako ni akili ambayo ni nyepesi kupokea pokea vitu ambavyo unaviona tu vinakuja kwenye maisha yako, basi vitu hivyo ambavyo unakuwa unavipokea pokea, unaangalia, unasikiliza, vinajengeka kuwa tabia. Kwa hiyo sasa vinaweza vikawa ni vizuri au vibaya. Vikiwa vizuri tabia yako itakuwa nzuri, vikiwa vibaya tabia yako itakuwa vibaya. Kwa hiyo ni vizuri uweze kuwa makini sana. Kwa hiyo basi twende tuangalie vyanzo 6 ambavyo ni vikubwa sana vinavyopelekea taarifa kwenye akili yako. Jambo la kwanza kabisa ni dunia au ulimwengu. Kutoka duniani akili hupokea taarifa mbalimbali, mfano hali ya hewa, watu, magazeti, redio na mambo mengine mengi kupitia marafiki na mitandao ya kijamii kwa ujumla. Kwa hiyo sasa kupitia hayo mambo yote, kupitia kwenye ulimwengu huu na dunia, basi unajikuta sasa akili yako ina uwezo wa kupokea vitu vingi sana. Kwa hiyo wewe sasa ni vizuri kuweza kuchambua, je, akili yako wewe uilishe mambo gani? Je, uilishe neno la Mungu, usikilize mafundisho ya watu mbalimbali, watumishi wa Mungu, au uilishe mambo ya kimapenzi, mahusiano, movie na vitu vingine ambavyo unaona kabisa hivi vitakupatia wewe starehe za maisha, ulevi, kulewa, mambo mengine ya usagaji, ushoga, na mambo mengine ya kianasa. Ni wewe sasa. Kwa hiyo sasa ni vizuri kuweza kuishi vizuri katika ulimwengu huu. Amua wewe, kama unataka kubadilika basi amua sasa. Upo kwenye ulimwengu, ni vizuri akili yako iweze kuchanganua mazuri ni yepi na mabaya ni yepi, ili uweze kuishi vizuri na uweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Taarifa zinazotoka ndani yako. Hii inamaanisha ulimwengu ulioko ndani yako ambayo hupeleka taarifa zako kwenye akili. Mwili ni jumla ya mambo yote ya kimwili, yaani tamaa zote, miemko yote mibaya na mizuri. Ile misukumo mibaya hutengana na Mungu. Warumi sura ya 8 mstari wa 7, lakini pia Yakobo sura ya 1 mstari wa 13 mpaka 15. Kwa kupitia mwili wako pia shetani anapata nafasi nzuri sana ya kupeleka taarifa kwenye akili yako. Kwa ni vizuri kuweza kuwa makini sana kwenye akili yako na kwenye taarifa ambazo zinakuwa zinakuja ndani yako. Kama kuna mihemko Au kama kuna vitu mbalimbali ambavyo unaviona vinakuja kwenye maisha yako, ni vizuri kuweza kujizuia. Kuna mihemko ya kutamani kukutana na mwanamke au na mwanaume, basi ni vizuri kuweza kujizuia kama kabisa unaona kabisa una hatima kubwa ya maisha yako. Lakini kama wewe tayari ushajizoelea hivyo, basi unajikuta sasa unaishi kawaida na unaona kufanya hayo mambo ni kawaida na usikie hukumu yoyote, uone hukumu yoyote. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe akili yako umeshaitune kama vile ambavyo unapenda, na hautakuja kufanikiwa kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaishi jinsi ambavyo mwili unapenda. Unakuwa unausikiliza mwili na unakuwa unaendana na mwili, na mwili unakuwa unakupelekesha, na mwisho wa siku inakuwa ngumu sana kuweza kufika pale ambapo unatamani kufika. Lakini pia jambo lingine ni shetani. Shetani ana uhuru wa kuingilia kati akili ya mtu. Kumbuka kwamba hata kama umempa Yesu maisha, shetani bado anakuwa ana namna yake kutaka kukujaribu jaribu. Ni vizuri kuweza kuwa na msimamo kwenye maisha yako. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3. Shetani anatumia mwanya huu kwa kupandikiza kishawishi kwenye mawazo yako, kwenye akili yako. Kwa hiyo sasa mawazo haya au vishawishi hivyo vinakuwa havifai, na wewe unajikuta sasa unaingia line. Mawazo haya yanapokuja yanakuwa yanatoka ndani yako. Kwa hiyo sasa wewe unajiona kama upo vizuri, lakini kumbe adui amekuja kwa kupitia mawazo yako, kwa kupitia fikra zako, nafsi yako, na mwisho wa siku unajikuta sasa unapotea. Kwa hiyo lakini pia ukienda kusoma Mwanzo sura ya 3. Jambo lingine ukienda tena kuangalia ni mwili. Namna shetani anavyoweza kuingiza vishawishi kwako na kuweza kukushawishi, na mwisho wa siku unajikuta unapotea kwa njia ya mapendekezo. Kwa hiyo sasa unajikuta sasa kama jinsi ambavyo ukienda kusoma Mwanzo sura ya 3, anakuja kama kishawishi. Unajikuta sasa kuna wazo linakuja kwako kama jinsi ambavyo Eva alivyokuwa anashawishiwa na shetani. Anasema ati ndivyo jinsi ambavyo mlivyoambiwa na Mungu. Ati. Kwa hiyo sasa na wewe unajikuta sasa kuna mawazo ambayo yanakuja, shetani anakuja kwako kwa njia mawazo, kwa njia ya kukushawishi, na mwisho wa siku wewe unajiona kama wewe, lakini kumbe adui amekuja kwenye fikra zako na anakutawala kwa namna hiyo. Lakini pia kwa kuingilia kati, lakini pia kwa namna nyingine ni kwa kuitawala akili yako. Kwa adui anakuja kwa namna hiyo ili sasa kuweza kukutawala wewe kama wewe. Kwa sasa kwa mtu ambaye anakuwa anafuata mwili, mwisho wa siku unajikuta unapotea. Ni vizuri kuweza kujikatalia. Nenda katika ulimwengu wa roho, muombe Mungu. Huu mwili ni dhaifu siku zote. Lakini jambo lingine ni kwamba roho ya binadamu, ingawa mwili umekufa kwa ajili ya dhambi, lakini roho i hai kwa sababu ya Mungu. Roho ya binadamu ina nguvu kubwa ya kupeleka taarifa kwenye akili yako ili upate mwanga. Kwa hiyo sasa ni vizuri pia uweze kutambua kwamba roho yako inahitaji neno, inahitaji maombi, inahitaji kushiba katika ulimwengu wa roho. Ukiwa ni mtu ambaye unafanya maombi, unasoma neno, unamtumikia Mungu, basi utaweza kushindana na vitu ambavyo vinakuwa kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu. Adui anakuja kwako, anashindana na wewe. Kwa hiyo sasa wewe kama usipokaa sawa, unajikuta adui anakutawala, anatawala maisha yako. Jambo lingine ambalo ni la tano ni mambo ya zamani. Mambo ya zamani ambayo uliwahi kuyafanya, uliwahi kufanyiwa na yakakufanya kwamba usiweze kuwa na amani. Kwa hiyo sasa yanavyokuja mambo haya yanakuja lundo kubwa sana. Kwa hiyo sasa yanakuja kwako yanakuwa kama msongo wa mawazo, na mwisho wa siku unajikuta unajilaumu, unajiona hufai, na unakuwa unawalaumu hata wazazi wako. Kwa nini hawakunisomesha? Kwa nini ilikuwa hivi? Kwa nini nilifanya hivi? Kwa hiyo unajikuta sasa hauwezi kufanya jambo lolote lile likafanikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mambo ya zamani yapo kwako, unakuwa unayawaza sana, na mwisho wa siku sasa yanakuwa yanakuumiza, na ndio maana sasa unashangaa ni chanzo cha wewe kujikuta sasa una magonjwa mbalimbali ambayo ni hatarishi kama presha, kisukari, moyo na magonjwa mengine. Jambo la sita ni Mungu mwenyewe.
Akili yako ikiwa vizuri na huyu Mungu, ukiwa unamwabudu Mungu, unampenda Mungu siku zote kwenye maisha yako, basi Mungu atakuwa pamoja na wewe katika akili yako, atatawala. Lakini akili yako ikiwa tu inaongozwa na wewe kama wewe, unajikuta hauna uwezo wowote wa kufanya chochote, hauna uwezo wowote, utakuwa unapelekeshwa na ibilisi, unapelekeshwa na mifumo ya kiulimwengu, unapelekeshwa. Kwa hiyo ni vizuri akili yako wewe kuweza kuongozwa na Mungu. Mruhusu Mungu atawale akili yako, atawale nguvu zako, atawale uwezo wako, atawale kazi zako, atawale kila kitu. Mungu awe wa kwanza kwenye maisha yako. Ukimruhusu Mungu atawale njia zako, basi mambo yako yote yataenda mrama, yataenda vizuri kabisa.
Shida kubwa ya watu wengi ni kwamba wanachanganya mambo. Leo hii anamtumikia Mungu, akili yake inatuniwa kwa namna hiyo, anaituni akili kwa namna hiyo. Alafu baada ya muda tena anabadilisha tena. Kwa anaamua sasa anaenda kutumikia miungu, mizimu, majinamizi na mambo mengine, anayaabudu huko, anaenda kuyaabudu mahali hapo Freemason. Anataka akili yake iweze kupokea vitu vizuri. Kwa hiyo ndio maana unashangaa watu wengi sana wanakuwa wanapenda sana kuangalia movie ambazo zinakuwa ni za kimapenzi mapenzi, movie za vita vita, za magomvi magomvi, lakini pia wanapenda kuangalia mambo ya starehe starehe sana, kuingia kwenye mitandao kufuatilia maisha ya wasanii wa Bongo Flava, wanapenda sana kuangalia mambo ya namna hiyo. Alafu sasa ukiangalia hayakusaidii chochote, unakuwa unaangalia, unasikiliza, hayakusaidii chochote, hayakuongezei chochote, na mwisho wa siku sasa unatumia bando lako ovyo, unapoteza hela bure, kuliko ungeamua kwenye maisha yako kwamba uanzishe vitu ambavyo ni vya muhimu. Kwenye mitandao ya kijamii ni chanzo cha kupata pesa, chanzo cha kujiajiri. Lakini sasa watu wengi wanapoteza pesa bure kwa kuangalia wasanii. Ndo kwanza wenzenu maisha yanaendelea kuongezeka, wanaendelea kupendeza zaidi, wanaendelea kukua zaidi kimaisha. Wewe ukiangalia maisha yenyewe huna, alafu unaangalia wengine ambao tayari wameshaendelea, ni kazi bure kabisa. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kutuni akili yako, tuni akili yako kwenye mambo mazuri. Kama unataka kuajiriwa, kuna mitandao pia unaweza ukajiajiri. Unaweza ukajitangaza kwa biashara, ukatangaza kwa mambo mbalimbali ambayo unayafanya, na ukatumia mitandao hii ya kijamii kuweza kupata pesa. Sasa wengi huwa wanatumia hela zao bure, wanapoteza bando MB kubwa, mambo mengi mengi ambayo unajikuta unafanya, alafu mwisho wa siku unawatajirisha watu wengine ambao unakuwa unawaangalia, unakuwa unapoteza muda kuwaangalia wao. Sasa ni vizuri kuweza kujua kwamba akili yako hiyo kwa saizi ipo vizuri, basi itumie akili hiyo kwenye mambo mazuri. Mtukuze Mungu kwa kutumia akili yako hiyo, mtukuze Mungu kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza ukawa unahubiri, unafundisha mafundisho mbalimbali, unafundisha watu. Mwisho wa siku sasa wewe utakuwa unajitengenezea kesho yako kuliko kufuatilia maisha ya watu, na mwisho wa siku unajikuta hauna chochote, hauna kitu ambacho una gain kwao zaidi ya mihemko hemko, mapenzi mapenzi ndicho una gain kwako. Na mwisho wa siku ukitoka pale kuangalia, na wewe akili yako inakuwa inawaza mapenzi mapenzi, inakuwa inawaza kwa jinsi ambavyo ulivyokuwa unawaangalia. Kwa hiyo sasa ni vizuri kuweza kutafuta mambo mazuri. Sikiliza nyimbo za Mungu, sikiliza nyimbo za dini, nenda kanisani, omba, funga, fanya matendo mema, wasaidie yatima, wajane, wenye shida mbalimbali. Akili yako daima isiweze kuwa ya kipwekepweke, iweze kuwa na utulivu, iweze kuwa na furaha, uweze kuwa ni mtu ambaye unafanya mambo yako vizuri kabisa, na Mungu aendelee kukubariki katika maisha yako.